Hello watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii kwa wengine. Leo naongelea vitu ambavyo inatakiwa tuviachilie. Ukiachilia vitu hivi, maisha yako yatakuwa ya amani, utakuwa na amani ya moyo. Kitu cha kwanza, unatakiwa uachilie vinyongo vyote. Ndiyo tunajua sometimes maisha yanatupelekea hadi kuwa na vinyongo na watu, kuwa na vinyongo na vitu fulani. Lakini mtu wa Mungu, ili kuleta amani katika moyo wako, unatakiwa uachilie hivyo vinyongo vyote. Kwani moyo wako unapokuwa una vinyongo, unapelekea kutokuwa na amani ambayo sometimes inaletea hata msongo wa mawazo, unashindwa hata kufanya vitu kwa umakini. Mtu wa Mungu, achilia vinyongo vyote ulivyo navyo katika moyo wako. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kukiachilia ni matatizo au mistakes zote tulizofanya zamani. Ndiyo tunajua sometimes tunajikwaa, tunafanya mambo tofauti na watu walivyotegemea, mpaka watu wanatushangaa. Sasa mtu wa Mungu, hayo matatizo yote, mistake zote ulizozifanya zamani, ebu ziachilie ili ulete amani katika moyo wako, ili uanze maisha mapya. Ukikaa na hivyo vinyongo, maisha yako mtu wa Mungu hayatakuwa na amani hata kidogo. Ulianguka ndiyo sehemu, ebu inuka, jikung'ute na usonge mbele. Usibaki kukaa hapo hapo kusema, oh, nimeanguka mimi jamani, kwa nini nimeanguka? Oh, huyu ameniangusha, huyu amenifanyia hivi. Hapana, hebu inuke, jipukute, jikung'ute hilo vumbi ili usonge mbele. Utapoachilia hayo makosa yote ambayo uliyafanya zamani, utakuwa na amani ya moyo katika moyo wako. Na kitu kingine mtu wa Mungu ambacho unatakiwa kukiachilia ni kuhofia kushindwa. Watu wengi sana wameshindwa kufanya vitu mbalimbali. Kwa nini? Kwa kuogopa kushindwa. Oh, mimi naogopa nitafeli. I'm fearing to fail. My dear mtu wa Mungu, ukiwa na tabia hii ya kuogopa kushindwa, hautaweza kuthubutu kufanya vitu vipya. Hautaweza kuthubutu kuanza jambo jipya. Hautaweza kuthubutu kujishirikisha na watu ili uweze kufanya na kupata mambo mbalimbali. Kwa hiyo mtu wa Mungu, acha kuogopa kushindwa. Unaposhindwa mara ya kwanza, fanya tena. Kitu kingine mtu wa Mungu ambacho unatakiwa kukiachilia ni kujikompea wewe na mtu mwingine. Kamwe usipende kujikompea wewe na mtu mwingine. Na kuambia mtu wa Mungu, hata mapacha wale waliokaa katika mfuko moja, fraternal twins, wana utofauti. Itakuwa wewe na huyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usipende kujikompea na mwingine. Kila mtu ana uniqueness yake katika jinsi ambavyo Mungu alimuumba na kumleta hapa duniani. Na kitu kingine ambacho kinatakiwa tukiachilie ni aibu. Watu wengi sana wamekuwa wakiona aibu kujaribu vitu, wamekuwa wakiona aibu kufanya vitu. Mtu wa Mungu, ukiachilia hii tabia ya aibu ikutoke katika maisha yako, utaona ni jinsi gani ambavyo utapata nguvu ya kuweza kufanya vitu bila kujali, oh, huyu anani atasemaje? Oh, huyu anasemaje? Oh, huyu ataongea nini kuhusu mimi? Na kitu kingine kabisa cha mwisho kwa leo ambacho nakiongelea ni ile wasiwasi wa kufanya mabadiliko. Watu wengi sana wamekuwa wakiingia katika swala la kubadilika, wanaogopa, wanawaza itakuwaje ninaanza kuanza iko kitu kipya. Mtu wa Mungu, usiogope, mabadiliko yapo na hayaepukiki. Ukiona sehemu kumekaa hivi na wewe umeletewa njia mpya, hebu badilika, anzisha na ile njia mpya. Utaona ni jinsi gani ambavyo maisha yako yatabadilika. Unaweza ukang'ang'ania wewe Kubaki katika hiyo hali yako ya zamani. Kumbe Mungu, ile njia mpya ambayo umeletewa ndio yenye mafanikio kwako. Kwa hiyo usiogope mabadiliko, mtu wa Mungu. Asante sana na washukuru. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu cha Faraja hapa RFK TV Online, na kukumbusha mtu wa Mungu, usisahau kamwe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Asanteni sana.